Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari ya leo ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari nyingine tena ambayo inaenda kuondoa utata kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji majira saa 2 za usiku. Moto utawaka katika mbio za kuwania ubingwa wa CRDB Federation Cup. Leo unadhani ni nani atafanikiwa kutwaa alama tatu mbele ya mpinzani mwenzie, ikiwa Simba Sports Club tu wametoka kupoteza mbele ya Mashujaa FC katika mikwaju ya penalty, ambapo Mashujaa FC walishinda mabao 6 huko Simba Sports Club wakishinda mabao 5 tu na kujiondoa kwenye mbio hizo za kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup. Hatimaye leo ni zamu ya mtani, yani Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga anapocheza na Dodoma Jiji, mechi huwaga ni ngumu, huwaga sio rahisi, licha kwamba Yanga huwa wanashinda, lakini huwa wanashinda kwa mbinde sana. Haijalishi Yanga amecheza mkoani au amecheza katika dimba la Benjamin Mkapa au Chamazi, mechi huwaga ni ngumu tu anapokutana na Dodoma Jiji. Sasa leo Yanga yupo ugenini, na siku zote Yanga akicheza mkoani mechi huwaga ni ngumu. Je, leo nadhani itakuwaje kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji? Majira ya saa 2 za usiku mechi hii itachezeka live kabisa. Leo moto utawaka kati ya Yanga na Dodoma Jiji, maana wote wanahitaji alama tatu na wote wanahitaji kuingia katika hatua nyingine inayofuata kwenye mashindano ya kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup. Leo moto utawaka, moto utawaka kweli kweli. Kikosi cha Yanga huwa hakitegemei mchezaji mmoja, yani hata asipocheza mchezaji fulani basi kuna nafasi nyingine anaweza kacheza mchezaji mwingine, la bado Yanga ikaibuka na ushindi. Kwa hiyo Yanga ina kikosi kikubwa na kipana kweli kweli. Katika siku hii ya leo kuna uwezekano baadhi ya wachezaji wasicheze, lakini Yanga ikaibuka na ushindi. Lakini leo mchezo wa leo hakuna wa kutabiri, ila kitakachotoa majibu na matokeo ni dakika 90 tu za mchezo ndizo zitakazoenda kuamua kwamba ni nani atafanikiwa kupita mbele na kwenda katika hatua nyingine inayofuata na ni nani ataondolewa leo, ni nani atapita na nani ataondolewa, maana dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua. Mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, unapocheza inabidi umheshimu, usimdharau. Unaweza kwenda unaibeza timu na kuiona ni dhaifu, lakini bado ikakuadhibu. Kwa hiyo unapocheza na mpinzani mwenzako inabidi umheshimu kweli kweli na usimdharau. Ndio hiki ambacho kinaenda kufanyika katika siku hii ya leo. Mechi ya leo ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji, Yanga inabidi waheshimu wapinzani wao Dodoma Jiji, lakini pia Dodoma Jiji inabidi waheshimu wapinzani wao Young Africans ambao wao ndio mpaka sasa hivi wanaongoza ligi ya NBC Premier League wakiwa kileleni kabisa, wakizidi kuiongoza ligi ya NBC Premier League. Leo moto utawaka majira saa 2 za usiku. Leo ni siku ya Eid, watu wanafurahi na kuenjoy, lakini pia majira saa 2 za usiku kuna uwezekano jitu likalia. Je, litakalolia ni kina nani? Je, Dodoma Jiji ndatalia au Yanga ndatalia? Leo moto utaonekana. Kama Simba yeye ameondolewa, je, leo itakuwaje? Yanga ndataondolewa au hapana? Leo dakika 90 za mchezo ndizo tutakazoenda kuamua mechi hii ya leo ya kuwania ubingwa wa kombe la CRDB Federation Cup. Wewe una maoni gani kikosi cha Yanga dhidi Dodoma Jiji, ni nani atafanikiwa kutoa alama tatu? Tuma comment yako, tuma maoni yako hapo nasi tutaipitia. Nikumbushe tu endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.